أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. آمين. Tunaendelea na darasa yetu ya kitabu Sharhu Durus al-Muhimmati li'ammati al-Umma للعلامة عبد الرزاق ابن عبد المحسن البدري حفظه الله تعالى. Na katika darsa iliyomalizika tulimalizia na maneno yanasema wal imanu billahi, na imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, huwa al-imanu biwahdaniyati llahi, ni imani ya kuamini upweke wake Allah, kwamba yeye Allah yuko peke yake, jalla fi ulahu, aliotukuka katika kule kwa kwake juu, fi rububiyatihi, yuko peke yake katika uumbaji wake na uendeshaji wake mambo, wa uluhiyatihi, na katika kule kuabudiwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala, yeye yuko peke yake, hastahiki kushirikishwa, wa asmaihi wa sifatihi, na majina yake na sifa zake. Wa bihadha yu'lam, na kwa ajili hii panajulikana, anna al-imana billahi tabaraka wa ta'ala, hakika imani ya kumwamini Allah tabaraka wa taala, yaqumu ala arkani thalathatin, jambo hilo la kumwamini Allah linasimama juu ya nguzo tatu. La yakunu al-abdu mu'minan billahi, hawi mja ni mwenye kumwamini Allah illa bil imani biha, isipokuwa kwa kuziamini nguzo hizo tatu, wa tahqiqiha, na kuzithibitisha nguzo hizo, akahakikisha kwamba yuko nazo. Arruknu alawwal, nguzo ya mwanzo ndipo ambapo tulipokuwa tunaondokea leo. Arruknu alawwal, nguzo ya mwanzo, al-imanu biwahdaniyati llahi azza wa jalla, imani ya kumwamini Allah azza wa jalla katika kule kuwa kwamba Allah yeye peke yake ni mmoja, fi rububiyatihi, katika ule uendeshaji wake mambo Allah na uumbaji wake, katika uumbaji wake na uendeshaji wake mambo. Naam, anasema ruknu al-awwal, nguzo ya mwanzo, al-imanu biwahdaniyati llahi azza wa jalla, ni kuamini upweke wa Allah, kwamba yeye Allah ni mmoja tu, azza wa jalla, fi rububiyatihi, katika uumbaji wake na uendeshaji wake mambo, bi'tiqadi tafarrudihi subhanahu wa ta'ala, kwa kuitakidi kwamba Allah amepokeka au kwa kuitakidi kupokeka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, birububiyati, kwa uumbaji na uendeshaji mambo.
La sharika lahu, hana mshirika yeye, khalqan, katika uumbaji, wa rizqan, na vile vile katika kuruzuku. Katika baadhi ya vitabu ra imetangulizwa, yani kwamba wa rizqan, yani katika baadhi ya vitabu yani sio imetangulizwa, imetiwa fatha ra, lakini iwe wa rizqan. Wa tasarrufan, na vile vile katika kuyasarifu mambo, wa tadbiran, na kupangilizia mambo, wa ihyaan wa imatatan, na kuhuisha na kufisha. Wa anna al-amra kullahu biyadihi, na kwamba mambo yote yapo katika mkono wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna al-khalqa kullahu, kwamba na viumbe wote taw'un tadbirihi, ni utiifu wa kule kufuata, manake ni venye kufuata ile mipangilio yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna al-khalqa, na kwa hakika viumbe kullahum vyote taw'un, ni utiifu au ni venye kutii tadbirihi, mipangilio yake Allah jalla jalaluhu, wa taskhirihi, na kule kusakhirisha kwake mambo tabaraka wa taala. Fallahu subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala rabbul alamin, yeye ndiyo mola wa viumbe wote, yeye ndiyo mlezi wa viumbe wote. Wa khaliquhum ajma'in, na yeye Allah ndiyo mwenye kuwaumba hao viumbe wote. Wa malikuhum, na yeye Allah ndiyo mfalme wao. La sharika lahu, hana mshirika yeye Allah tabaraka wa taala. Wal mutasarrifu fihim, na yeye Allah ndiyo mwenye kusarifu kwa wao mambo yao. Yeye Allah ndiyo ambaye analeta mchana, kutoa mchana, kuleta usiku na kuwasarifu mambo yao, kuendesha mambo yao. Almudabbiru lishuunihim, na yeye Allah ndiyo mwenye kupangilizia mambo yao hao viumbe. Ataan, katika hali ya kutoa, wa man'an, na katika hali ya kuzuia. Kimeona kwamba mtu amepewa hichi, aliyempa ni Allah jalla jalaluhu, na kimuona huyu mwingine amezuiliwa hichi, basi hicho hakuna budi lazima yeye akikose hicho, kwa sababu mtoaji na mzuiaji ni Allah tabaraka wa taala. Ila viumbe wana matumaini makubwa sana ya kupata hichi, ya kupata kile, na wametakiwa kwamba wafanye sababu hizi na zile za kuweza kufika pale ambapo wao wanapotaka, lakini Allah yeye ndiyo mwenye kutoa na yeye ndiyo mwenye kuzuia. Khafdan wa rafa'a, yeye Allah katika hali ya kuweka chini, wa rafa'a, na katika hali ya kunyanyua. Kuna watu wengine wamefanywa kwa ni chini levuli zao, na kuna wengine levuli zao zikafanywa kwa ni za juu. Mfanyaji wa hayo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Qabdan wa basta, katika hali ya kuzuia, kushika na kukunjua. Azzan wa dhilla, pia unaweza kusoma wa dhallan, pia wa dhullan. Nasema kwamba vile vile katika hali ya kutukuza na katika hali ya kudhalilisha. Hayatan wa mauta, katika hali ya uhai na mauti. Al-amru amruhu, amri ni amri zake Allah subhanahu wa ta'ala, au jambo ni jambo lake Allah subhanahu wa ta'ala jalla fi ulahu. Wal khalqu khalquhu, na viumbe ni viumbe wake Allah subhanahu wa ta'ala. Yahkumu fihim, Allah anahukumu kwa wao, bima yurid, kwa yale ambayo Allah anayataka. Wayaqdi fihim, na Allah anapitisha hukumu kadhaa kwa wao, bima yasha, kwa yale ambayo Allah anayataka. La muaqiba lihukmihi, hakuna mwenye kukosoa katika hukumu yake, hakuna ambaye atakayeweza kukosoa katika hukumu ya nani? Katika hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala radda liqadaihi, wala hakuna mwenye kupinga yani zile hukumu zake jalla jalaluhu. Allah anasema qul illahumma, sema ewe Allah, malikal mulki, mfalme wa wafalme, tuti almulka man tashau, Allah unampa ufalme umtakaye, watanzi'u almulka mimman tashau, na unamnyang'anya na kumpokonya ufalme umtakaye, watu'izzu man tashau, na unamtukuza umtakaye, watudhillu man tashau, na unamdhalilisha umtakaye. Biyadika alkhair, kwenye mikono yako Allah ndiko kunako khairi zote. Innaka ala kulli shay'in qadir, hakika wewe Allah Jalla jalaluhu, juu ya kila kitu ni mweza, kama Allah anavyoeleza hayo katika sura Al-Imran aya nambari 26. Pala pengine Allah akasema, qul hal min khaliqin ghayru Allah, hal min khaliqin ghayru Allah yarzuqukum, je, yupo muumbaji asiyekuwa Allah tabaraka wa taala yarzuqukum, ambaye yeye anakuruzukuni? Bila shaka hakuna muumbaji mwingine ambaye atakayeweza kuwa anawaruzuku viumbe, bali Allah tabaraka wa taala yeye ndiyo mwenye kuwaruzuku waja wake, na riski Allah yeye ndiyo mwenye kuzipangilizia. Wallahi, kama umepangiliziwa wewe riski zako zipate sehemu kadha, utatoka utafika mpaka katika ile sehemu. Lakini viumbe kwa sababu tuna fadhaiko kubwa tu, yani wewe kama umejaliwa kwamba upate labda milioni 70 au milioni 200 au milioni kadha, na hizo milioni kwamba usipatie katika maeneo kadhaa, basi utatoka mpaka utakwenda katika ile sehemu na utazipata hizo. Utaona tu wewe kwamba acha nitoke na kujia tu, acha nitoke niende sehemu kadha. Kumbe pale unapofika kuna kitu Allah amekukadiria kwamba ukipata sehemu ile, kama vile ambavyo walivyokuwa mauti, la baraza alladhina kutiba alaihimul qatlu ila madaji'ihim. Allah anasema hivi kwamba watatoka wale ambao walikuwa wameandikiwa katika yani wameandikiwa kufa, waende mpaka katika ile sehemu ambayo walikuwa wameandikiwa wafe katika yale malalo yao, watafika mpaka pale, na hakuna kizuizi ambacho kitaweza kumzuia mtu. Hata waje watu waseme wewe sasa hivi usitoke, unajua saa ngapi sasa hivi? Sasa hivi ni saa 8 za usiku. Sasa unatoka, wacha mimi nitoke leo mapema kwa sababu shughuli zangu za sokoni, wacha niwahi kadha wa kadha. Usitoke sasa hivi, ndio kwanza saa 8, kawaida yako unatoka wewe saa 10 au 10 kasorobo, sasa hivi usitoke. Mimi wacha niwahi sasa hivi kwa sababu mapema na hivi na hivi. Yaani kumbe mtu anakwenda kukutana na nini? Na muda wake ambao alikuwa amekadiriwa kwamba pale iwe ndio mwisho wa maisha yake. Hata ikitokezea watu wakampiga mapanga, ule ndio mwisho wake yule mtu. Lakini wale waliofanya wamefanya dhulma, sio kwamba labda huyu mtu wale wamemdhulumu kwamba alikuwa aishi huyu zaidi hapa, sijui ingeishi miaka mingapi ingelikuwa hatujapiga mapanga. La, wale wamefanya dhulma, lakini kwamba huyu amekadiriwa kwamba pale ndio huyo mwisho wake, na Allah akishapangilia mwanzo wa maisha na mwisho wa maisha. Sio kwamba wale wameingilia katika mipango ya Allah, la, hakuna hicho kitu. Yaani kwamba Allah akipangiliza jambo linakwenda vile vile. Naam. Kwa hiyo na riski nayo vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ndio ambaye anayeruzuku. Yaani mtu atazunguka, atakwenda huku, atakwenda kule, lakini kwamba riski ambayo alikuwa amepangiliziwa basi atakuwa ni mwenye kuipata. Na baadhi ya wakati mtu anawezekana akaenda kuposa mathalan. Huu mfano mara nyingi ndio napenda kuitoa sana, kwa sababu ni mfano ambayo uko hai, sio mifano ile ambayo mengine. Basi inawezekana ikatokea sababu hivi pap, sababu ile ikapelekea ikawa ile jambo halipo. Baadaye ile jambo linakuja na kuja sababu nyingine ndogo tu pap, akisha linaunganika tena ile jambo linakuwa. Simeelewa? Yaani kwamba shapanguka, akisha linakuja kuunganika tena, kwa maana kumepita sababu pale ya kupanguka, haujafika muda, linakuja sababu nyingine ya kuunganika, kisha linakuwa moja kwa moja. Hayo mambo yapo kwa wingi, yote ni katika makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Arruknu thani, nguzo ya pili. Na baadhi ya kati vile vile wakati mwingine kwamba mtu inawezekana ikawa kwamba yule hajakadiriwa muoe pale, basi maisha akazunguka akazunguka akazunguka, yeye kaoa na yule kule kaolewa, akazunguka, lakini Allah kashapanga hawa watu wakutane waoane, lakini si kwa muda ule. Basi anakuzunguka ile maisha anazunguka mpaka huyu labda anakufa, au huyu anafiwa na mume wake na huyu kule anafiwa na mke wake, kisha wale watu wanafanya wanakutana. Nimeelewa? Umefahamu? Mwingine anasema mke wangu umeasifi bana. Mmefahamu? Ndio hali ambayo Allah anazozikadiria, hali ambazo Allah anazozikadiria. Aruknu thani, nguzo ya pili. Kuna watu wengine wivu umewazidi yani. Manake asema kwamba tukifa, dua zake kubwa anazoomba, ya Rabbi, ukinifisha nifishe pamoja na mke wangu. Yaani mtu anaomba dua hiyo, ya Rabbi ukinifisha siku ile ile nifishe na mke wangu yani, ili niondoke naye pamoja. Sasa wengine wanauliza inafaa hiyo? Haya, na humu humu kwa pengine wamo wanaulizeni. Naam, ruknu thani, nguzo ya pili, Al-imanu biwahdaniyati Allahi azza wa jalla, imani ya kuamini upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala, fi asma'ihi wa sifatihi, katika majina yake na sifa zake. Fahamu kwamba Allah ana majina na sifa hayafanani na mwingine yoyote yule. Wa annahu tabaraka wa ta'ala, na kwamba yeye Allah tabaraka wa ta'ala lahu al-asmaul husna, yeye Allah na majina ambayo yalikuwa ni mazuri, wasifatul ula, na ana sifa ambazo zilikuwa nzuri tena tukufu. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, amesema Allah tabaraka wa ta'ala, walillahi al-asmaul husna, na Allah ana majina yaliyokuwa mazuri, fad'uhu biha, basi muombeni nyinyi kwa majina hayo, kama Allah alivyosema katika sura Al-A'raf aya nambari 180. Waqala jalla wa ala, na akasema Allah jalla wa ala, huwa Allah, yeye Allah alladhi ni mola ambaye la ilaha illa hu, hapana mola. Nimerukiza eh? Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, qul ud'u Allah, basi sema muombeni Allah, kwa maana muiteni Allah kwa jina la Allah, manake ud'u Allah, muiteni Allah kwa jina lake la Allah, au ud'u Arrahman, au muiteni kwa jina la Allah mwingi wa rehma, manake muiteni kwa jina la Arrahman. Ayyamma tadu, vyovyote vile ambavyo mtakavyomwita, falahu alasmaul husna, basi yeye Allah na majina ambayo kwa mazuri. Maanake lolote katika hilo mtakalomwita Allah subhanahu wa ta'ala, mfahamu kwamba Allah yeye ana majina ambayo yalikuwa ni mazuri, kama ambavyo Allah anavyoeleza hayo katika suratul Isra aya nambari 110. Waqala jalla wa ala, huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu, yeye ndiyo Allah ambaye hapana mola pasipo kwa haki isipokuwa yeye, alimul ghaibi wa shahada, yeye ndiyo mjuzi wa mambo yaliyofichikana na mambo ya dhahiri. Hakuna chochote kile ambacho kinachofichikana ambacho Allah asikijue. Kila ambacho mtu atakachokuwa amekifanya kwa siri kubwa, basi afahamu kwamba Allah kitu hicho kabla hajakifanya anakijua. Huwa arrahmanu rahim, yeye Allah ni mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu, yeye Allah ndiyo mola ambaye hapana mola apasaye kwa haki isipokuwa yeye. Almalikul Quddus, mfalme tena aliyetakasika, mwenye kutakaswa vile vile. Assalam, mwenye salamu. Almu'min, mwenye amani na mwenye kutoa amani. Almuhaimin, mwenye kuendesha mambo. Alazizu, mshindi mwenye nguvu. Aljabbar, alikuwa na ujabari. Almutakabbir, mwenye kibri na alikuwa ametukuka. Subhanallahi, utakasifu ni wa Allah. Amma yushrikun, kutokana na yale ambayo waja wanamshirikisha, basi Allah ametakasika nayo na amekuwa mbali nayo. Huwa Allahu al-khaliqul bari'u, yeye Allah ndiyo mola ambaye muumbaji wa kila kitu, albari'u, tena mtengenezaji wa kila kitu, almusawwiru, mwenye kusawirisha sura za viumbe. Lahu al-asmaul husna, yeye Allah na majina ambayo kwa mazuri. Sura za viumbe vyote yeye ndo ambaye alikuwa amevitia sura hiyo. Na katika ulimwengu hakuna hata kiumbe mmoja ambaye alikuwa ni mbaya. Yaani kiumbe yeye anamkufuru Allah tu subhanahu wa ta'ala. Kutokana na kufuru zao kufikia mbali, utasikia kwamba watu wanaanzisha mashindano ya sura mbaya duniani. Kwa hiyo mtu anakwenda yeye anaitwa, sura yako mbaya, mimi sitaki hata kuiona. Watu wa mtaani wote wanasema kwamba sura yako mbaya, sitaki hata kuiona. Sasa anasema mimi basi katika mashindano yale wacha niingie. Basi kuingia pale anasema, akifika pale anaambia wewe mbona handsome wewe, huwezi kushinda. Sijui umefahamu. Kuna mmoja yeye hata katika magazeti alitolewa, anaitwa sijui nani, sijui anaitwa nani? Remi, sio? Kwamba akaenda kushindana akashindwa, yaani anajiona kwamba yeye ni mbaya. Hakuna mtu mbaya duniani. Kwa maana sura zote Allah yeye ndo ambaye alikuwa amezitia katika hivi viwiliwili vyetu, na viwiliwili ameviumba wewe. Kwa hiyo sura hii inawezekana kwa mtu fulani akaiona mbaya, lakini mtu mwingine ndo akawa anaipembejekea, ndo anaitaka sura hiyo. Simefahamu? Mmoja yeye anasema kwamba mimi nataka niolewe na mwanamume ambaye alikuwa anatishani. Akaulizwa yeye kwa nini? Maana wanawake toka msogelei ni wangu mimi peke yangu yani. Simefahamu? Kwa hiyo akajibu hivyo. Sasa sura hizi Allah ameziweka kwa hikma yake kubwa, na zote ni sura ambazo kwa nzuri.
Na sura baadhi ya kati kwamba Allah ameziweka katika hali kwa nzuri, lakini viumbe wenyewe ndio ambazo wanazichafua zile sura na kuzifuja zile sura. Pengine wanawake utakuta wameumbwa vizuri, lakini kuna vipodozi ambavyo wanavyovitumia vya kuzikwabua zile sura na kuzibadilisha zile sura, hatimaye ndio unamkuta yule mtu sura amebadilisha, amekuwa kama mwanga. Kadhalika vile vile wanaume ambao wao wanatumia mambo ya kokeni yale, mambo ya kuvuta bangi, mambo ya sigara, mambo tofauti tofauti, nayo vile vile ni mambo ambayo yanabadilisha sura. Leo hapa kama anakuja mtu tu hivi kaingia akapita hivi kisha sote kamuona, basi lazima tutambizane, jamani, baskeli imezifunga. Lazima tutaambizana hapa, au si kweli? Ikija sura sasa hapa kisha uje hapo mbele sina salamu alaykum, sasa tuione ile sura. Sura tutaambizana, baskeli jamani imezifunga, hii sura si ya kawaida. Kwa sababu ile sura yule mtu kashafanya nini? Kashaiharibu. Sio sura ambayo ilikuwa imeumbwa katika ile nuru ambayo Allah alikuwa ameitia, akaitoa ile nuru. Sasa kila mtu anapojikurubisha kwa Allah ndio sura yake inapokuwa inazidi kuwa na nuru. Naam. Yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardh, vinamsabihi yeye na kumtukuza vile ambavyo vilikuwa katika mbingu saba na ardhi. Wa huwa al-azizul hakim, naye Allah ni mshindi tena mwenye hikma iliyokuwa kubwa. Wal Qur'anul Karim, na Qur'ani ambayo ilikuwa tukufu, mustamilun ala ta'rifi bil ma'bud, imekusanya katika kutoa maelezo kuhusiana na yule mwenye kuabudiwa azza wa jalla, wa bi'azamatihi, na ule utukufu wake, wa biasmaihi, na yale majina yake, wa sifatihi, na sifa zake, wa faalihi, na vitendo vyake, jalla fi ulahu, aliyetukuka katika kule kuwa kwake juu Allah subhanahu wa ta'ala. Famin arkani al-imani bihi, basi miongoni mwa nguzo za imani za kumwamini yeye Allah subhanahu wa ta'ala, al-imanu bi asma'ihi wa sifatihi, ni kuamini majina yake na sifa zake. Bi an nuthbitaha kama jaat, ni kwa kule kuthibitisha kama ambavyo alivyokuja majina hayo, wanumirraha kama waradat, na kuyapitisha hayo kama ambavyo alivyokuwa imekuja, bila takyifin, basi na kufanya kaifia, wala tamthilin, wala kumithilisha, wala tahrifin, wala kubadilisha chochote kile, wala ta'til, wala kubadilisha maana ambazo zilikuwa zimekuja. Wananfi anillahi subhanahu wa ta'ala ma nafahu li nafsihi, na sisi tunakanusha kumkanushia Allah subhanahu wa ta'ala ma nafahu, yale ambayo Allah alikuwa yeye mwenyewe amejikanushia, wama nafahu anhu rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa barakatuhu, na yale ambayo alikuwa amemkanushia mtume wake sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo sisi hayo tunakanusha, hatukubaliani nayo kabisa. Kwa hiyo ili wewe umsifu Allah na umwite Allah na uwe umemwita kama vile anavyotaka, basi ni kutumia majina ambayo yeye mwenyewe alikuwa amejiita na kutumia sifa ambazo yeye mwenyewe amejisifu au ameitwa na mtume wake au akasifiwa na mtume wake. Lakini mtu akaja na sifa kutoka mfukoni mwake, hii ni sifa ambayo wewe wasifu wale watu ambao walikuwa uko nao, lakini usimsifu Allah tabaraka wa taala, kwa sababu ni sifa ambayo ilikuwa ndani na yeye Allah. Kama kiongozi wako ana sifa ya ushujaa, utamsifu kwa sifa ya ushujaa, lakini sio kwamba Allah shujaa wa mashujaa. La, tutakuuliza sisi hii sifa umetoa wapi? Kwani kuna mkubwa zaidi ya Allah? Tutakwambia hakuna. Sasa si shujaa wa mashujaa. Sisi tunataka hii sifa shujaa wa mashujaa umetoa wapi? Umetoa katika Qur'an, umetoa katika Sunna. Mimi mbona nimsifu hivyo Allah kwa sababu hakuna juu yake. Sasa wewe kama hakuna juu yake, msifu kwa majina yake. Hapo majina ambayo yanaonyesha kwamba Allah hakuna juu yake, ambaye yeye mwenyewe amejiita kwa majina hayo au ameitwa na mtume wake, sio kwamba uje na sifa zako kutoka mfukoni mwako. Hili ni jambo ambalo lilikuwa si la sawa. La natajawazu fi hadha albab kitab Allah wa sunnata rasulih, sisi hatukiuki katika mlango huu kukikiuka kitabu cha Allah na kukiuka sunna za mtume wake salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi. Wa fi hadha yaqulu al-Imam Mubajjal, na katika upande huu anasema al-Imam Mubajjal ambaye alikuwa mtukufu mwenye kutukuzwa al-Imam Ahmad ibn Hanbali rahimahullahu ta'ala, anasema nasifu Allah, Tunamsifu Allah tabaraka wa taala bima wasafa bihi nafsahu, kwa yale ambayo alikuwa amejisifu yeye mwenyewe nafsi yake, wama wasafahu bihi rasuluhu, na yale ambayo alikuwa amesifiwa na mtume wake sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. La natajawazu alqur'ana wal haditha, sisi hatukiuki Qur'ani wala kukiuka hadithi za mtume sallallahu alayhi wasallam. Hatukiuki mawili hayo, hatuikiuki Qur'ani tukawa tumekuja na mambo yetu sisi, Qur'an tukikaa nyuma, jambo hilo hatulifanyi, wala hatukiuki mwenendo wa mtume sallallahu alaihi wasallam tukaweka nyuma kisha sisi tukafuata yale ya kwetu, jambo hilo hatulifanyi. Waman la yu'minu bi asma'ihi, na yule ambaye alikuwa hajaamini kuamini majina yake azza wa jalla, wa sifatihi, na sifa zake, laisa mu'minan billah, huyo hakuwa muumini mwenye kumwamini Allah tabaraka wa taala. Wa kaifa yakunu mu'minan billah, na vipi huyu mtu atahesabika kwamba yeye ni mwenye kumwamini Allah? Man, yule ambaye yajhadu asma'ahu, ambaye anapinga majina yake, walau wahidan minha, hata ikiwa ni moja katika majina yake. Fa inna jahda wahid min asma'ihi, kwa hakika jambo la kupinga moja katika majina yake, au sifatin wahidatin, au sifa moja, min sifati, katika sifa zake, kufurun bihi, jambo hilo ni ukafiri. Wanzur, anaangalia shahida dhalika, angalia ushahidi wa hayo, fi qawlihi subhanahu wa ta'ala, angalia ushahidi wa hayo katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, anil kufari, kuhusiana na makafiri. Pale Allah alipoelezea hao makafiri anasema wahum yakfuruna birrahman, na wao hao wanalikanusha na kulipinga jina la Allah la mwingi wa rehma, wanalipinga wao jina hilo Arrahman. Qul huwa rabbi, sema Muhammad waambie huyo ni Mola wangu mlezi, huyo Arrahmanu ni Mola wangu mlezi. La ilaha illa hu, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah jalla jalaluhu. Alayhi tawakkaltu wa ilayhi matab, kwake yeye mimi nategemea na kwake yeye ndiko sehemu ambapo panapokelewa toba na marejeo ya waja, kama ilivyokuja katika suratul Ra'd aya nambari 30. Fasamma azza wa jalla, kwa hiyo Allah azza wa jalla akaita jahdahum, kule kupinga kwao, ismahu, lile jina lake, akaita jambo la kupinga kwao ismahu, jina lake Allah tabaraka wa taala arrahmani kufran, kuwa ni ukafiri. Ndo akasema wahum yakfuruna, akalita jambo hilo kuwa ni ukafiri. Wa kaifa yakunu mu'minan billah, na vipi awe mtu mwenye kumwamini Allah azza wa jalla biasmaihi, akawa asema na wa kaifa yakunu mu'minan billah, na vipi awe mtu mwenye kumwamini Allah, man, yule ambaye la yu'minu biasmaihi, ambaye alikuamini kuamini majina yake, wala yu'minu bisifatihi, wala haamini kuamini sifa zake alwaridati, ambazo zilizokuwa zimekuja fi kitabihi, katika kitabu chake, wa fi sunnati rasulihi, na katika sunna za mtume wake salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi. Vipi hayo yapatikane kwa mtu ambaye alikuwa yeye haamini sifa za Allah wala haamini majina ya Allah wala haamini kuamini yale ambayo alikuwa yamekuja katika Qur'an na Sunna, lakini anasema anamwamini Allah? Huyo mtu bila shaka hapa tukubaliwa jambo lake hilo, na atakuwa mbali sana na ule Uislamu ambao ulikuwa sawa. Arruknu thalithu, nguzo ya tatu, min arkani al-imani billahi, miongoni mwa nguzo za kumwamini Allah azza wa jalla, al-imanu biwahdaniyati llahi, ni imani ya kuamini ule upweke wa Allah azza wa jalla, fi uluhiyatihi, katika kule kumwabudia huyo Allah, kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, kama Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wama umiru, na wala viumbe hakuamrishwa, illa liyabudu Allah, isipokuwa wamwabudie Allah azza wa jalla, mukhlisina lahu ddin, tena wamtakasie dini yake Allah azza wa jalla. Wa kama qala jalla wa ala, na kama Allah aliposema, waabudu Allah, na mwabudieni Allah, wala tushriku bihi shay'a, wala msimshirikishe Allah na chochote kile. Allah amesema hayo katika sura An-Nisa aya nambari 36.
Wa kama qala jalla wa ala, na kama Allah aliposema katika suratu An-Nahl aya mfano wa aya hiyo iliyotangulia juu, aya nambari 36, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, na kwa hakika sisi tumetuma na kupeleka katika kila umma tumemtuma mtume, tukaambia ni'budullaha, mwabudieni Allah, wajitanibu taghut, na jiepusheni na taghut. Na taghut kila kile ambacho kinachoabudiwa si kwa Allah. Na baadhi yao wakasema kwamba at-taghut huwa shaytani ad-da'i ila ibadati ghairi Allah, taghuti ni shetani ambaye mwenye kulingania katika ibada za kuabudiwa si kwa Allah jalla jalaluhu, huyo ndio taghut. Kwa maana hawa na hawa maana yao yote inaingia hapo hapo. Kwa maana huyo analingania katika kuita watu katika ibada za kuabudiwa si kwa Allah, na kila kinachoabudiwa si kwa Allah, vyote vinaunganika pamoja, na hukumu zote ambazo zinazohukumiwa zisizo kwa hukumu za Allah ni hukumu za kitawuti. Wa kama qala, na kama Allah aliposema katika suratu Isra aya nambari 23, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, na amehukumu Mola wako ya kwamba msimwabudie nyinyi isipokuwa ni yeye. Amehukumu, amewajibisha, amehusia, yote ni katika tafsiri ambazo walikuwa wametafsiri ahlul ilm. Akasema kwamba amehukumu, amewajibisha, ameamrisha. Wa kama qala, na kama Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ala lisani Ibrahim, juu ya ulimi wa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, innani bara'un mimma ta'budun, kwa hakika yangu mimi niko mbali, nimejitenga kutokana na yale ambayo nyinyi mnaoabudia, illa alladhi fatarani, isipokuwa yule ambaye alikuwa ameniumba mimi, huyo ndio ambaye mimi ninamwabudia, ambaye ni Allah jalla jalaluhu. Wal ayatu fi hadha almaana kathiratun, na aya katika maana hii ni nyingi sana. Aya katika maana hii ni nyingi sana. Anasema wal ayatu fi hadha almaana, aya katika maana hii ni nyingi sana. Wal imanu biwahdaniyati llahi, na imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala katika kuabudiwa kwake Allah jalla jalaluhu, yakunu bil i'tiqad, jambo hilo linakuwa kwa kuitakidi, bi annahu al-ma'budu bihaqqin, kwamba yeye ndio ambaye anastahili kuabudiwa kwa haki, wala maabuda bihaqqin siwahu, wala hakuna ambaye anaabudiwa kwa haki mwingine asiyekuwa yeye. Wa ikhlasu dini lahu, na kumtakasia dini kwa ajili yake yeye. Wa ifraduhu wahdahu bil ibada, na kumpwekesha yeye Allah jalla jalaluhu peke yake bil ibada, kwa ibada. Bi an yufrida al-abdu rabbahu azza wa jalla bidhulli, kwa kule kumpwekesha Allah, kwa kule mja kumpwekesha Mola wake azza wa jalla bidhulli, kwa udhalilifu, wal khudu'i, na unyenyekevu, wal inkisar, na kujivunjavunja kwake yeye, warukui, na kurukuu, wasujud, na kusujud, wadhabhi, na kuchinja. Kwa maana mtu akichinja achinje kwa jina la Allah, achinje kwa ajili ya Allah, wanadhur, na kuweka nadhiri, wa ghairi dhalika, na mengineyo, mina ibadati, katika ibada. Wa huwa madlulun, nayo ndiyo maana la ilaha illa Allah, ndiyo maana ya tamko la la ilaha illa Allah. La yad'u illa Allah, kwamba mja asiombe isipokuwa muombe Allah. Wala yastaghithu illa billah, wala asitake nusra isipokuwa atake nusra kwa Allah. Wala yatawakkalu illa ala Allah, wala asitegemee mja huyo isipokuwa mtegemee Allah. Wala yadhbahu, wala asichinje illa lillahi, isipokuwa akichinja achinje kwa jina la Allah na achinje kwa ajili ya Allah jalla jalaluhu. Wala yandhuru illa lillahi tabaraka wa taala, wala asiyeke nadhiri isipokuwa nadhiri kwa ajili ya Allah. Wala yamudda yadaihi, wala asikunjue mikono yake, fi duaihi, katika kuomba kwake dua, illa lillahi, isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falladhi yamudda yadaihi, yule ambaye mwenye kukunjua mikono yake, wayad'u, na akaomba, madada ya Rasulullah, akasema nusra ewe mtume wa Allah, manake nusra yako tunahitaji ewe mtume wa Allah, au madada ya fulani, Au nusra ewe fulani, mtu fulani nahitaji nusra yako, kama vile wanavyosema madadi ya Jailani, nusra yako ewe Jailani. Huyu Jailani Abdul Qadir Jailani, Allah msamehe dhambi zake na mrehemu, ni katika maulama wa Ahli Sunna wal Jamaa. Lakini kuna mambo mengi sana yamezuliwa kwa Sheikh huyu Abdul Qadir Jailani ambaye ni Hanbali, ambaye huyu ni nani? Ni Hanbali, madhehebu yake ni Hanbalia. Sasa wale watu wanaojitia wao ni watu wa Abdul Qadir Jailani. Sasa kuna msikiti mmoja nilikuwa nikisomesha darasa pale, msikiti unaitwa Masjidi Kifeni ambao wametufukuza pale. Sasa wale jamaa wa kisufi wale waliuacha ule msikiti, wakaukimbia, wakaachia wale wazee pale, kwa sababu kilichowakimbiza kusema sisi bana tumehusiwa na shekhe wetu hutuba zile kwa Kiarabu na taratibu zetu ndio tuzifanye hapa. Kaambia sasa kama hutuba za Kiarabu sisi jambo hilo tutafahamu nini? Tutakuwa tufahamu kitu. Wazee wakasema tufahamu kitu. Kwa hiyo walipohususa wale msikiti, basi wale wazee wakatafuta vijana vijana. Sisi tulikuwa hatupo, tulikuwa tuko masomoni. Sasa tuliporudi pale ndio nyumbani, mitaa ile ya pale ile ndio nyumbani, yani nyumbani kwetu yani mitaa ya pale. Sasa uingie kwa ndani kidogo ni nyumbani kwetu kwa wazee, yani nakusudia wazee wangu. Sasa siku nilipokwenda kuwatembelea wazee pale, nimeingia pale msikitini, naona kuna mabadiliko makubwa. Naona kwa maneno tunaambizana sisi, naona vile vichaa vyangu ndio vilongo za msikiti. Nikasema mbona msikiti umekuwa hivi yani? Kaambia msikiti tushauweza huo. Kaambia msikiti tushauweza. Kwa hiyo darasa tu hapa. Kwa hiyo darasa ya mwanzo yani kabla tafaruki, kaona acha niipeleke darasa pale. Kaanza tafsiri ya Qur'an na kitabu tu cha swala, tukenda. Wale jamaa masufi wale wakasikia habari. Da. Akaona do hapa sasa ishakuwa shughuli. Kwa hiyo akaanza kujileta kidogo kidogo yani. Akaanza kujileta kidogo kidogo. Sasa walipojileta wale wakawa wanauliza maswali ambayo ya uchokozi sana. Na mtu wenyewe kapatikana ni kijana kipindi kile na ujana mkali yani. Nimefahamu. Sio kwamba labda ujana nini, lakini kwamba sikuwagundua kama wale jamaa ni wachokozi. Basi nikasema hawa acha niwapige kwa ile ile bakora yao. Nikazikusanya zile akwali zote za Abdul Qadir Jailani ambazo zinathibitisha kwamba Allah yupo juu. Nikazikusanya zile kisha ndio nikawa nawasomea. Kwa sababu wao pokuwa tunasoma masala hayo ya kwamba Allah Ar-Rahman ala istawa, pokuwa tuna tafsiri, basi wasema Allah yupo popote bana, sio kwamba mseme Allah yupo juu. Sasa nikaona hawa wataleta utata. Kwa hiyo nikazikusanya zile zote zile, kisha nikazisoma pale nikawabainishia. Kisha nikamwambia na nyinyi mnaojifanya kwamba ni watu wa Abdul Qadir Jailani, huyu Abdul Qadir Jailani yeye ni Hanbali, nyinyi mbona mashafi? Si mnamfuata huyu? Sasa nyinyi mlikuwa msiwe mashafi, mwe Hanbalia kama yeye. Sasa mnajitia tu mnamfuata Abdul Qadir Jailani, lakini hamumjui. Wakati wewe ndio umjui, ungekuwa unamjua wewe usingekuwa hivyo. Sifahamu, ungekuwa sasa hivi uko hivi. Yaani umeelewa au hujaelewa? Someni adhana isha biidhnillah tabaraka. Naam. Kwa hiyo wale jamaa wale baada ya kubainisha hivyo, mmoja katika wakubwa zao pale baada ya kumaliza akamuona kama karoa maji hivi, akanifuata akaniambia, lakini sasa sijui ananiambia neno gani vile, lakini ile neno aliloniambia likawa limemroesha maji, yani kwamba akawa karoa maji. Akaniuliza sijui swali gani lile, akawa anakuja kidogo kidogo, lakini tena baadaye kuna wale wazee wale wakawa wanakwenda chini kwa chini mpaka taarifa akazipeleka kwa sheha, kwa maana kuna vijana wamevamia msikiti wetu wanataka wauibe, na sijui kwa nini hawa jamaa kaanzisha darasa watu tele. Yaani hiyo ndio kwa hoja, wanatoka huko na ndevu zao, ndevu zinafika mpaka chini. Sasa tena watu wanaongeza chumvi. Ndevu zinafika mpaka chini. Sio wanatoka wapi yani? Yaani wanatoka huko na vyombo vyao wanakuja hapa wanataka kupora msikiti. Sasa ikawa hali iko katika hali kama hiyo. Kwa hiyo wakatufukuza pale msikitini, ikawa katika hali kama hiyo. Sasa Abdul Qadir Jailani amezuliwa mambo mengi, lakini kwamba ni katika maulama wa Ahli Sunna wal Jamaa ya intiqada, japokuwa kwamba kuna zalla Okay, baadhi ya zalla zipo, lakini sio katika upande wa itikadi, kwa upande wa masala mengine. Anasema ma arafa haqiqata al-iman, yoyote ambaye atakayekuwa anaomba kwa majina hayo, basi huyo hajatambua uhakika wa imani billahi, ya kumwamini Allah azza wa jalla. Wala arafa haqiqata ma da'at ilayhi rusulullah, wala hakutambua ule uhakika wale ambao walikuwa wameita watu mitume wa Allah kuwalingania watu, yani mitume waliolingania watu kwayo katika jambo la kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhim ajma'in. Allah anasema kul inna salati wa nusuki, sema mtume wangu Muhammad waambie hakika sala zangu, wa nusuki na ibada zangu. Nusuki ni ibada za hija, kadhalika vile vile ibada za kuchinja, zote ni katika ibada ambazo zimeingia. Wa mahyaya wa mamati, na uhai wangu na umauti wangu, lillahi, ni kwa ajili ya Allah rabbil alamin, mola viumbe vyote. La sharika lahu, Allah hana mshirika yeye. Wa bidhalika umirtu, na kwa jambo hilo mimi nimeamrishwa, ana awwalul muslimin, na mimi ni wa mwanzo katika wale Waislamu, kama ilivyokuja katika sura Al-An'am. Anasema bihadha tauhid, kwa tauhidi hii amara Allahu alayhi salatu wassalam. Allah asema kwa tauhidi hii amara alayhi salatu wassalam, ndiyo Mtume sallam, yani hasa ilikuwa somo umira alayhi salatu wassalam, ameamrishwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa jambo hilo. Kwa mimi kama kuna fatha fulani, yani bihadha tauhidi, kwa tauhidi hii umira alayhi salatu wassalam, ameamrishwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba yeye ashikamane nayo, wa amdha hayatahu, na akaumaliza uhai wake au akaupitisha uhai wake alayhi salatu wassalam, fi da'wati ila hadha tauhid, katika kuwalingania watu, kuwaita katika tauhidi hii, wa hadha al-ikhlas, na katika ikhlasi hii. Na Mtume akasema idha sa'alta, wewe utakapoomba, fas'alillaha, basi muombe Allah azza wa jalla. Wa idha sta'anta, na utakapotaka msaada wewe, utakapotaka msaada, fasta'in billah, mtake msaada Allah subhanahu wa ta'ala. Manake ukitaka msaada basi mtake msaada Allah jalla jalaluhu. Wa'lam, natambua anna al-ummata, hakika ya umma, law ijtama'at ala an yanfa'uka, lau kwamba umma utakusanyika ala an yanfa'uka, juu ya kukunufaisha wewe, bishai'in, kwa jambo lolote lile, lam yanfa'uka, hawatoweza kukunufaisha wewe, illa bishai'in, isipokuwa kwa jambo qad katabahu Allahu laka, ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha kuliandika kwa ajili yako wewe. Walau ijtama'u, na lau kwamba watakusanyika umma ala an yadhurruka, juu ya kwamba kuletee madhara wewe, bishai'in, kwa jambo lolote lile, lam yadhurruka, hawatakuletea madhara wewe, illa bishai'in, isipokuwa kwa jambo kad katabahu Allahu alayka, isipokuwa kwamba jambo hilo Allah alikwisha kukuandikia juu yako. Umma ukusanyike wakuletee manufaa, waseme kwamba huyu tumnufaishe, hawatoweza ikiwa Allah hajaandika kabisa. Hata waseme jamani, nyewe tuchangishane, huyu tumfanyie jambo fulani ambalo kwa kubwa, kila mmoja alete 10,000 10,000 hapa. Watu wakasema sawa, mimi nitaleta na mimi nitaleta na mimi nitaleta. Baada ya kuhesabu zikapatikana kama milioni 30, milioni 50 kwa watu waliokuwepo. Basi kama Allah kuandika kwamba yule apate milioni 30, hilo jambo haliwezekani kabisa. Na lau kwamba watu wapange njama hizi na zile za kukuletea madhara, hawataweza kuletea madhara isipokuwa jambo ambalo Allah alishakuliandika. Na hayo utapata kwa uwazi kabisa katika maisha ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sababu katika watu ambao walikuwa wamefanyiwa wadui sana, basi wa kwanza ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wadui wake ni mkubwa sana aliokuwa amefanyiwa, na wadui huo hakumfika mpaka watu wamefika kumroga. Marogo yale lengo lao walikuwa wamuue Mtume sallallahu alayhi wasallam, na mambo ya kulingania kuwaita watu katika kumwabudia Allah aliyekuwa mmoja yafe yamalizike, lakini Allah akamnusurisha mtume wake. Kwa hiyo na wewe ikiwa ni mtu wa tauhidi, ikiwa wewe ni mtu wa sunna, ikiwa wewe ni mtu ambaye ulikuwa imara umekaa sawa sawa, basi Wasikushughulishe watu, wewe kaa katika ule mstari ambao ulikuwa sawa, lakini ita watu kwa hikma, walinganie watu kwa hikma, kwa maana kaa katika mstari uliokuwa sawa, Allah atakunusurisha tu, Allah atakunusurisha kabisa. Hata watokeze watu waseme huyu kashapata laana za wakubwa huyu. La, hakuna kitu hicho, ikiwa kwamba unalingania dawa ya nani? Dawa ya Allah, hakuna hicho kitu kitakachokufika, kwa sababu watu wao katika ujinga ulikuwa mkubwa sana. Umeelewa? Umefahamu? Wengine sio wamesoma shule hapa, hawajasoma shule. Shuleni kule kuna ulinganizi tofauti tofauti. Sasa ukatokezea wewe mtu wa sunna ukalingania, baadaye walimu waweza kukufikia laana tofauti tofauti. Huyu msimfuate huyu atafeli kadha kadha, ndio mtu anamkuta kwamba anakuja matokeo mazuri yani. Simefahamu? Baadaye sasa ile maneno yanabadilika yale, badala ya kwa mfeli, alikuwa kuchezesheni nyinyi tu. Yabadilika yale, anakuwa sasa kwa kuchezesheni nyinyi, alikuwa njitambua yule, kwa pende ndio skuli nzima. Yaani wewe ndio kwa umeburuza kwa wewe ndio mtu wa mwanzo, kuna wani yako peke yako yani. Sema yule kwa kuchezesheni nyinyi tu yule. Tena ukiingia shule pale, wewe bado kwa mkorofi kweli wewe. Simeelewa? Sasa ni hali ambayo kwamba ukikaa katika msingi, kaa katika msingi wa Uislamu ulio sahihi. Usihofie sana maneno ya watu, ikiwa kwamba maneno hayo wanakupiga vita kwa sababu tu wewe umesimama katika usawa. Hakuna dhara litakalokufika ikiwa umesimama katika njia iliyo sawa. Rufi'atil aqlamu, kalamu zimekwisha kunyanyuliwa, wajaffati suhufu, na sahifa zimekwisha kauka wino, kwa maana zishaandikwa na shakauka, maanake wino wake upo pale, shakauka, hazifutiki manake. Sasa mtu hawezi akaja tena na jambo lake akesha kwamba akasema kwamba jambo hili wewe lazima litakufika. Alikufiki jambo yani, kwa sababu maisha katika kadiria Allah jalla jalaluhu. Hadithi akhrajahu Ahmad, amesimulia Imam Ahmad nambari hadithi 20763 wa Tirmidhi, na vile vile amesimulia al-Imam Tirmidhi, yani hasa nambari yake ilikuwa ni 2000 sio 20,000. Na vile vile katika Sunani Tirmidhi nambari ya hadithi ni 2516 an Ibn Abbas, kutoka na hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, wa sahahu al-Albani, na akasahihisha hadithi hiyo al-Imam al-Albani fi sahihi al-Jami, katika sahihi al-Jami nambari hadithi 7956. Anasema fahadha, basi haya, huwa al-imanu billah, basi haya au hili jambo hili ndiyo jambo la kumwamini Allah, au hii ndiyo imani ya kumwamini Allah tabaraka wa taala. Wa huwa yaqumu ala hadhihi al-arkani thalathati, nayo inasimama juu ya nguzo hizi tatu. Wa dinu lislami, na dini ya Uislamu, summiya tauhidan, imeitwa tauhidi lianna mabnahu ala al-iman, kwa sababu ule mjengeko wake uko katika iman bi wahdaniyati llahi, upo katika imani ya kumwamini Allah kwa kumpwekesha, fi rububiyatihi, katika uumbaji wake na uendeshaji wake mambo, wa asmaihi wa sifatihi, na katika majina yake na sifa zake, wa uluhiyatihi, na kumpwekesha Allah katika kule kuabudiwa kwake. Wala yakunu mu'minan billah, wala hawi muumini kuwa ni mwenye kumwamini Allah illa man amana biha, isipokuwa awe ni mwenye kumwamini, isipokuwa yule ambaye mwenye kuamini uendeshaji wake na kuamini majina yake Allah na kuamini sifa zake na kuamini kule kuabudiwa kwake na kuonyesha kwake katika ibada. Wahaqaqa, na akathibitisha, ma dallat alayhi, yale ambayo hujulisha juu yake, wama iktadathu min tauhidin, na yale ambayo yalikuwa yamehukumiwa katika tauhidi, wa ikhlas lillahi, na kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala zile ibada, na ukampokesha yeye Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ukifanya hivyo, basi wewe ndio unahesabika kwamba umemwamini Allah kiukweli. Lakini ukasema mimi namwamini Allah, lakini ukawa wewe unapinga sifa za Allah, ukawa wewe unapinga majina ya Allah, ikawa wewe unapinga yale ambayo Allah alikuwa yeye ameyathibitisha, wewe ukawa unayapinga, uhesabiki kwamba ni mwenye kumwamini Allah mpaka uamini nguzo zake tatu zile, imani ya kumwamini Allah jalla jalaluhu. Kwa leo panatosha hapo, tutakuja kuondokea al-aslu thani min usuli al-iman, Msingi wa pili katika misingi ya iman ni imani ya kuamini malaika, ambayo ndani yake kuna maelezo mengi sana katika msingi huo. Tutakuja kuondokea nao biidhnillahi tabaraka wa taala katika darasa itakayokuja insha Allah. Allahu a'lam.